Hakuna sehemu niliyoandika hiyo. Nimetoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kunisupport na kuambia kwamba sasa hivi nina kwangu
Yaani mtu hataki kufanya jambo fulani lazima adanganye jamii. Sasa hiki kuwadanganya watu kwenye jamii unaharibu vizazi. Mimi nina mtoto wa kike. Leo mtoto wa kike akishika simu anafungua anamuona Mbosso kanunua nyumba ya milioni 800. Alafu anamwangalia Mbosso ni mdogo, anamwangalia dadi wake Mwijaku na nyumba ya milioni 8 au milioni 30 na gari ya milioni 20. Anaweza akanipiga kofi mtoto wangu. Sasa kwa nini tuwadanganye watoto, tuharibu kizazi?
ambapo nikitoka nikimaliza mambo yangu naenda kupumzika. Kwa nini watu wanapenda kuyajaza jaza mambo?
Tuombe Mbosso asife. Akifa familia yake labda kwa interview yangu ataisikia. Akifa yule wataitaka ile nyumba familia.
Hii interview lazima wataisikia.
Basi kama watasikia wataelewa Mbosso nyumba sio ya kwake.
Yaani mtu kwa sababu umeona jambo limejitokeza, neno unataka ulidandie ondoke nalo.
Na mwenye nyumba yupo. Mimi sio nimemtafuta, mwenye nyumba amenitafuta. Amesema naumia.
Tuwe makini na wanaume zetu hawa. Pengine sio wenzetu.
Umesema?
Pengine sio wenzetu.
Ati nini?
Haiwezekani mtoto wa kiume unashadadia tu jambo unalidakia alafu umenyoa kipara.
Mbosso ni mtoto mdogo sana. Management ndio inamwharibu.
Hivi umeelewa caption yangu na picha niliyopost? Kwa sababu mimi ni mwingi wa kushukuru. Imani yangu ya dini yangu inaniambia ninaposhukuru nitapata vingi zaidi.
Ati nini?
Nikishukuru nitapata nyingi zaidi. Ndio maana nilianza kuwashukuru mashabiki wangu kwa kunisupport kuanzia nilipotoka mpaka nilipofika. Maana yake awali sikuwa na sehemu kama hiyo ya kujistiri. Nilikuwa na sehemu ya kupumzika, lakini sikufikia hatua ya kupata hicho. Wao ndo wamenifanya nifikie pale. Wao ndo wamenifanya sasa hivi na mimi nipate sehemu ya kujihifadhi.
Umesema?
Nipate sehemu ya kujihifadhi.
Yaani kitu anachokifanya kibaya na wakosoa na wakumbusha.